Silaha tosha ya kuokoa au ya kuua. Neno moja katika kinywa chako linaweza likaharibu maisha ya mtu totally au likajenga maisha ya mtu kwa kiasi. Neno moja katika kinywa chako linaweza likamfanya mtu kuwa shujaa au kuwa adui. Inategemea na wewe jinsi unavyotumia mdomo wako. So please, naomba tusitumie midomo yetu kwa ajili ya kuwaumiza watu wengine, kwa ajili ya kuwakandamiza watu wengine, au kwa ajili ya kuwafanya watu wengine wajisikie vibaya. Watch what you say.
You raise me up so I can stand on mountains.
Kabla hujawasilisha kitu au hujatamka kitu, jitahidi kuwa umefikiria katika positive way. Like kwamba hiki kitu ambacho naenda kukisema kingekuwa kimesemwa kwangu mimi, je, ningejisikiaje? Au huu ushauri ambao ninaenda kuushauri, nikishauriwa mimi, je, nitachukua hatua gani? Unajua, muda mwingine mtu anakuwa na nia nzuri kabisa ya kutoa ushauri, lakini je, ule ushauri wako unawasilishaje? Muda mwingine unakuwa na nia kabisa ya kutoa mchango mzuri, lakini ule mchango wako unawasilishaje? Kwa mfano, mimi ndo victim, alafu unakuja kunipa ushauri katika njia yani ya utata, kwamba ushauri wako upo katika hali ya utata, pengine labda kwa hali ya ukali, maneno ya ukali au maneno ya kejeli na dharau. Kwa kweli mimi utazidi kuniongezea matatizo, baadaye kuwa umesolve tatizo, ila utakuwa umeniongezea tatizo. Kwa hiyo tujitahidi sana kufikiria katika positive way. Kwa hiyo nahisi hapo tutakuwa pia tunaweza tukatumia midomo yetu kwa ajili ya kuwapa watu wengine moyo na kuwafanya wasikate tamaa. Tunaweza tukatumia midomo yetu kwa ajili ya kuwashauri watu wengine na kuwafanya wazidi kusonga mbele. Tunaweza tukatumia midomo yetu kwa ajili ya kuwasifia wale wenye juhudi na kuwafanya wazidi kuongeza bidii. Tunaweza tukatumia midomo yetu kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu, kuwakosoa katika namna nzuri ili kuwafanya kurudi katika mstari ulio mzuri. Lakini nashangaa tunatumia midomo yetu ku create nonsense ambazo zinaweza zikamfanya mtu arudi nyuma, zinaweza zikamvunja mtu moyo, zinaweza zikamfanya mtu akose amani. Sijui ni kwa nini.